Thank you, thank you. Asante sana. Thank you. Thank you. Tutulie. Rais wa Jamhuri ya Kenya, kanisa letu, Mama Jacqueline and your children, watu wote ambayo wamefika hapa kusherehekea maisha ya rafiki yangu Mheshimiwa Kiaraho. Andũ a nyũmba itũ mũrĩega, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio, ona twanyarirwo, mũkeyũmia. Ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba, thayũ nyũmba. Mheshimiwa Rais, tumefika hapa kwa sherehe ya kumsindikisha rafiki yangu Architect David Kiaraho, Mheshimiwa Ol Kalou. Mama Jacqueline and your children, you know my friendship with your husband. Mimi nilijuana na Mheshimiwa Kiaraho 1985 tukiwa katika Gilgil NYS tukifanya mazoezi ndio tuende chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye tukakutana katika University of Nairobi, mimi nikisoma political science na yeye akisoma architecture, na tukakuwa marafiki wa dhati. Thayũ nyũmba, mutikamake na thigari icio itigane na andũ acio. Nyinyi askari wachana na hiyo watu, wako na amani na hawana maneno. Tafadhali askari, msiharibu sherehe ya Mheshimiwa Kiaraho. Thayũ nyũmba, thayũ, ndamũthaitha mũhorere, mũhorere nyũmba itũ, tuhe Kiaraho gĩtĩo, nĩguo nyũmba itũ, ndamũhoya thayũ. Mimi nikakuwa na Kiaraho pale University of Nairobi, tukakuwa marafiki wa dhati, na sisi tukapendana na Bwana Kiaraho miaka yote. Baadaye ameanzisha kazi ya architect na mimi nikakuwa kwa administration. Huyu Kiaraho, nyumba yangu ya Wamunyoro pahali mnakujanga, Bwana Kiaraho ndio alichora hiyo nyumba, wale mnafurahia mkija hapo nyumbani. Kutoka hapo amechaguliwa kuwa mbunge na tumekuwa na yeye katika bunge la 12, na tukakuwa marafiki, tukakuwa members ya transport kamati. Hata huyu Mheshimiwa Arama tulikuwa naye hapo, na tukatengeneza urafiki ya maana sana. Hata alipochaguliwa 2022 na Jubilee tukaendelea kuwa marafiki. Kwa hivyo niliona hii wajumbe wanatembea na rais wakiuliza ati mimi nakuja mazishi kwa nini? Nyinyi mmejua Kiaraho juzi, hamuelewi Kiaraho ni nani. Sisi tuko na maana ya urafiki. Mimi ni mzuri niambie watu ya Ol Kalou, Mama Jacqueline and your children, I'm grateful to your husband, a great man, a great leader, and a very principled person. When I was being hounded out of office, aliandikiwa messages kutoka wilaya, akatishwa, akaangaishwa, anitoe kwa ofisi through impeachment. Mheshimiwa Kiaraho akakataa. That is why I'm here to honor him. Huyu Kiaraho alikataa kutishwa, alikataa kuhongwa. Hao wabunge wengine wote walipewa pesa kuumiza mtu yao, kupeana kiti ya nyumbani, wakakula pesa. Ni wasaliti wa jamii yetu.
But the Honorable Kiaraho is a great leader, and I'm here to honor him and to thank the people of Ol Kalou for giving him 3 terms. A man who can never betray his brother, a man who cannot betray his community, is a great man. And we have lost a great leader. Ndĩrenda nyina wa Kiaraho ndehe ndũmĩrĩri cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ gũtigwo nĩ mũtongoria witũ na mwana witũ. Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion na tunataka ikuwe na heshima, kwa sababu kila mtu amekuja hapa amekuja na nia njema. Mimi na watu yangu tumekuja na amani. I am sure Mr. President umekuja na amani. Wacha tumpatie huyu Kiaraho heshima yake. Mimi nimesema wiki iliyopita nikiwa kiongozi ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Tondu mugeni niki? Mugeni niki? Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Nitwaiguithania. Nitwaiguithania. Kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua. Na hata kama tuko na shida na wewe, tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do, you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na mimi sitaki mtu yeyote, hata ile mambo nimesikia ya one term sitaki kwa hii uwanja, sitaki. Mmesikia? Hiyo ni mambo yetu ya huko hii nje. Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wa kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wa nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wa. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wa alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki mbili. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukakupatia kura ze wenu, unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu. Tafadhali nakuomba, going forward, don't abuse our community.
Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us. Because tukikuchagua, you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa. Hawa. Si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee? Mr. President, when umenifukuza kwa kazi nimeenda Wamunyoro. Mimi nakaanga hapo kusikiza gra. Hata Uhuru Kenyatta ameenda Ichaweri anasikiza. Na nyinyi mnasikiza nini? Rais, nilifika hapa jana. Akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie. Tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi. Imerudi haijarudi? Inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu. Lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida. Number 2, President, huyu Kiaraho na mimi ni wa kanisa ya PCEA. Na kanisa ya PCEA iko hapa. When I was seated here, our parish ministers karibu 17 wamenitumia message. Wameniambia ukipata nafasi mwambie rais, watu ya PCEA tulimpenda, tulimchagua, lakini tunaudhika na tunasikitika ya kwamba akiwa president wa Kenya, wahuni wameingia kanisani kupiga watu ndani ya kanisa la PCEA huko Mwiki na huko Kariobangi, na mpaka wa leo hawajashikwa. Wakristo wa PCEA, rais, wanakuomba uamrishe wale watu walivamia kanisa la Mwiki PCEA, wale walivamia kanisa la Kariobangi wakamatwe waende kotini. Nikiwa tu hapa, maaskofu wanne wa kanisa la ACK wamenitumia message. Wamesema nimeona mko pale na rais, ukipata nafasi mwambie ya kwamba polisi 12 walivamia kanisa ya ACK Witima wakiwa na bunduki na risasi na tear gas, wakaumiza wamama na watoto. Kesi imekwisha, uchunguzi umefanywa, wamejulikana. Rais, ACK Church na Wakristo wanauliza utoe amri wale walivamia kanisa la Witima ACK wapelekwe kotini, ndio utafute amani na kanisa la Kristo. Ngĩrĩkia niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Thayũ nyũmba, thayũ nyũmba. Rais, vile umeona leo na utakuja kuona tukiendelea mbele. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali rais, umwambie Kimani Ichung'wa tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wa awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Andũ a nyũmba nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania? He, badilisha kabi hau thutha. Muthĩgi wa mũthamaki warũgama, mĩthĩgi yothe ĩgakoma. Ikara thĩ, nĩ wahĩtia mũno. Ikara thĩ. Mũthĩgi thĩ ti ũmwe wa igũrũ. Ndĩngĩrũgama mĩthĩgi ĩigana? Mũthĩgi wa igũrũ kana ndũrĩ igũrũ? Andũ a nyũmba itũ, nĩ twaiguithania. Ndamũthaitha ciana citũ, mũtikahũthĩrwo kũhũra mwenzako.
Nĩ tũraigua ũru mũno akahe anake makahũra Agĩkũyũ wenzao. Nĩ njonokaga mũno nyũmba itũ ĩkĩrũa. Rekei twendane na tũtikarũe. Nĩguo waheo mbeca ũrĩa kũrekirwo kũrĩa Wangigĩ, anake maraheirwo mbeca mararĩa, marahoria thimũ, mararega kũhũra andũ ao. Nĩguo andũ aitũ mũtikanarũe, nyũmba itũ yendane, mũiguanĩre tha. Ndũkanathece mwarĩ mũrũ wa nyũkwa kahiũ ka mũgongo arorete mbere. Ndũkanaiguĩre mwarĩ wa nyũkwa ũiru ahikio nĩ gĩtonga, no korwo gĩtonga kĩu nĩkĩo gĩgathomithia ciana ciaku. Na mũkire ki, mũtikarie, mũtikarie andũ aitũ. Nĩ tũĩ ũrĩa tũgeka kana tũtiũĩ? Warakara ũkaina, wahiũkĩrwo ũgeka atĩa? Twathiaga tũkenete, tũgacoka tũkenete, rũgendo rwitũ rwarĩ rwega, rũgendo rwitũ twathiaga tũkenete, rũgendo rwitũ rũrarĩ rwega. Nyũmba itũ mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, na ningĩ tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa, tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa. Na ningĩ nyũmba itũ tũtingĩtahĩka tũcoke tũrĩe matahĩko. Ũcio nĩ ũrimũ. Nĩguo niĩ nikimaliza, rais, nimekuhakikishia, nataka rais akiamuka mnyamaze yote yaongee, si ndio? Na mimi nimeona Profesa Kindiki, kuna pahali umetukosea kama jamii. Hii jamii yetu tuko na heshima na mtu yote ameaga dunia, na sisi hatuwezi kuongea mambo ya urithi kabla hajazikwa. Umefanya makosa huko Tharaka kuongea mambo ya by election kama Kiaraho hajazikwa. Hiyo ni kinyume na desturi ya jamii yetu ya Mlima Kenya. We don't discuss inheriting somebody until he is buried. Hapo profesa, umeanguka kidogo, utarekebisha. Tusiongee mambo ya kiti ya Kiaraho kabla hajazikwa. Finally, nimeona speaker wa National Assembly hapa. Bwana Speaker, nimesikia ukiongea mambo ya standing orders. I want to draw your attention to standing order number 51. That to discuss somebody who does not sit in the National Assembly, there must be a substantive motion. It requires that a member delivers a written, signed motion approved by Speaker before it is placed on order paper for debate. For 5 times, umekubalia bunge kuongea juu yangu without a substantive motion. You have let the National Assembly down. You are the Speaker of the National Assembly, not a youth winger for UDA. Wewe, if Kimani Ichung'wah wants to discuss me, let him move a substantive motion in accordance with order, standing order number 51. Katiguo matindaga makĩnjarĩria kũu ta ndĩ kĩhĩ kĩao. Eh? Na rĩu rĩ, speaker ũyũ rĩ, nĩ wakiri na ndarũmagĩrĩra watho, na nĩ akwenda akĩrũmĩrĩra watho, katiguo? Eh? Ndĩrenda kũmuonia itungati cia rũrĩrĩ, nĩguo ũkai haha itungati cia rũrĩrĩ iria tũkoragwo nacio, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Ũka, kujeni hapa. Haya wana wale elected members only, wale wengine mngoje hapo, nataka hawa wabunge. Uyu etagwo Wanjikũ wa Mũhĩa, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri, nĩ njamba kana ti njamba? Nĩ gĩtungati kana ti gĩtungati? Akindĩrwo kana ndagakindĩrwo? Asanti, karo hau nĩ tũkũina. Ũyũ nĩ seneta wa Laikipia etagwo John Kinyua, Nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Major Donk, mũjumbe wa Embakasi Central, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Kaguchia wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Kamande Mwafrika wa kũrĩa Roysambu, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Senator Murango, nĩwe ũgũthurwo gavana wa Kirinyaga, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ nĩ gĩtungati kĩa Murang'a, Senator Joe Nyutu. Ũyũ etagwo MCA wa Mwiki Kago, mũhũrĩre irũĩ. MCA wa Baragwi Mathenge. Masega Kuya Kasarani. Sisiri Kariuki Nyandarua. Wakiri Kirago hapa Nyandarua. Chomba Kinangofu. Majority leader hapo. Wapi waheshimiwa kwanza, waheshimiwa kwanza. Kairetu gaka getagwo Gacheri. Gakamaga mũrũthi gaikarĩire njege. Na nĩko gakuaga mondo yakwa na thiri cia rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Jane wa Kĩhara wa kũrĩa Naivasha. Ũyũ nĩ mwanake wa kũrĩa Njoroko, asante sana. Peter Mwathi from Limuru. Wakarani from Utawala. Speaker wa Iganjo hapa Nyandarua. MCA wa hapa Kalau, asante sana. Ũyũ nĩ MCA witũ wa kũrĩa Injinia, asante sana. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Methu, ke njuge, reke njuge, njuge kandi kauge, mwanake ũyũ kuma rĩrĩa JM akuire 1975, ũyũ nĩwe JM witũ wa gũkũ Nyandarua. Na mũtigacoke kũria JM akuire rĩ. Mwanake ũyũ rĩrĩa athiĩte rũraya nĩwe ndigagĩra rũrĩrĩ. Na tondũ nĩ ngumagara mĩeri ĩrĩ, mwanake ũyũ na timu ĩno nĩo ndatiga magitĩre nyũmba itũ. Nĩguo mwanake ũyũ nĩ akũhoerwo, anyitĩrwo na mahoya. Nĩguo. Asante sana, leta hiyo, kujeni hapa tuibe, leta kitabu. Nyendete nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe
Honokia Ithabaru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa.
Wĩhitho wakwa no
Na mũrũ wakwa nowe, igatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre, niĩ nĩngwĩhokete.